Kutafuta mafanikio sio njia inayovutia hata kidogo, sio njia ambayo ni rahisi sana kupita kwa kila mtu. Ndio maana ukifanya tathmini ya kina, asilimia ndogo tu ya watu hapa duniani ndio wamefanikiwa, lakini asilimia kubwa ya watu hawajafanikiwa. Sio kusema wao hawataki mafanikio, sio kusema wao hawataki kupiga hatua, sio kusema wao hawataki kumove na kwa watu wakubwa hapa duniani. Ila tatizo ni kwamba kwenye kutafuta mafanikio kuna vikwazo vingi. Kwenye kutafuta mafanikio utakutana na upinzani mkubwa sana. Kwenye kutafuta mafanikio utakutana na watu ambao watakukatisha tamaa kabisa. Usipokuwa na moyo kutoka ndani ambao unakwambia yes, sio muda wa kukata tamaa. Yes, bado unahitaji kufanya jambo fulani. Yes, una uwezo wa kumove on hata kama watu wamekukatisha tamaa, itakuwa ni ngumu kwako kufanikiwa. Watu wengi waliofanikiwa wakafika mbali na kuwa watu wakubwa hapa duniani ni wale watu ambao wamejua siri ya kufanya kazi kwa bidii, kujituma na kuamua kuumia japo kuwa wanalenga kufanikisha jambo fulani. Maumivu unayoyapata kwa sababu unatafuta mafanikio, yale maumivu yatakaa ndani ya muda mfupi na mwisho wa mwisho yakishaondoka basi utafurahi. Lakini wale watu ambao wanapenda furaha sana mwanzoni wamekuja kuumia mwishoni na wakateseka kabisa. Inawezekana hutaki kujishughulisha kwa sababu eti nitachoka. Inawezekana hutaki kujishughulisha, unasema oh, uchumi umebana, serikali imebana, ndugu zangu ni maskini, au watu wanaonizunguka ni maskini, wazazi wangu ni maskini. Lakini hali ya kuanza kulaumu watu, kulaumu hali ya hewa, kulaumu jamii, kulaumu serikali haitokufikisha popote. Mimi nataka kijana, amka, anza kupambana, acha kubeti, acha kutembea tembea tu, acha kupiga soga, acha kupoteza muda kwenye vitu visivyo na msingi. Inawezekana umeshaathirika na mapenzi. Wewe kila muda ni kuhonga pesa, kila muda ni kutongoza wanawake, kila muda ni kubaki kufanya vitu visivyo vya msingi. Lakini leo nataka nikwambie, ili ufanikiwe, ili ufike mbali, ili uwe mtu mkubwa hapa duniani, kanuni ya kufanikiwa ni aina tu mbili. Kwanza, kupinga vile vitu ambavyo vinakupa starehe ya muda mfupi. Lakini pili ni kupambana ili utimize ile ndoto yako. Ile ndoto yako kuitimiza sio jambo rahisi, lakini ni jambo linalokuhitaji usikate tamaa. Ni jambo linalokuhitaji uzidi kung'ang'ana. Ni jambo linalokuhitaji uanze kidogo, hata kama kinakuwa kitii moyo, lakini kishikilie, kipeleke mpaka daraja la pili, mpaka daraja la tatu, mpaka daraja la nne, mpaka daraja la tano, mpaka daraja la sita hadi 10. Lakini ukikaa ukarelax, hakuna chochote kitakachobadilika kwenye maisha yako. Maisha yako wewe ndo mwalimu, maisha yako wewe ndo rubani, maisha yako wewe ndo director, maisha yako wewe ndo mwamuzi namba moja. Huwezi ukamsubiri mzazi wako, huwezi ukaisubiri serikali, huwezi ukawasubiri marafiki, huwezi ukawasubiri ndugu, huwezi ukamsubiri mume wako au mke wako ashike usukani wa maisha yako. Ukiamua kuwa maskini ni wewe mwenyewe kwa kupuuza kujua kusudi lako na kuanza kulipambania. Huwezi ukasubiri watu wa kubrand kama wewe huwezi ukaanza kujibrand kidogo kidogo. Huwezi ukasubiri connection kama hutoanzisha connection ya maisha yako. Connector wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Mtu wa usukani wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Kiongozi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Mtaka mafanikio ni wewe mwenyewe, sio mtu mwingine. Acha kulala, acha kujisahau, acha kupoteza muda, amka, pambana, hakika utafanikiwa. Thank you for watching. This is Johaness John, Hero's Success Story. Yes, you can be hero at the next time. Thank you.